Mwanamichezo, hili ndio vibe la Dodoma Jiji Football Club hapa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Nataka kupiga story na mashabiki. Njoo tuongee. Njoo tuongee, njoo dada, njoo, njoo, njoo. Njoo, mbona mnaogopa? Mambo vipi? Njoo tuongee, mambo vipi? Unatokea wapi? Ya kutopola. Jeshini. Mmekuja kuishabikia Dodoma. Nyinyi hamuogopi Simba? Anakupa oya, vipi? Njoo tuongee, mambo vipi?
Safi, mzima kabisa.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Neema Isaac, natokea Dodoma.
Neema nani? Unatokea wapi? Dodoma.
Yeah.
Umekuja kuwashabikia Dodoma. Nyewe muogopi Simba leo?
Siogopi, maana tunaamini kabisa tunawafunga kwa kishindo kabisa, kabisa.
Timu mnayo? Kweli? Tukutane uwanjani.
Yeah man.
Asante mwana michezo, na hili ndio njoo njoo njoo. Unataka kusemaje?
Mimi naitwa Maganga Joseph Baraka. Ni mshabiki wa Dodoma Jiji. Yaani Dodoma Jiji tunampiga mtu ambaye alikuwa hayupo. Wale walikuwa wanajivunia kila kipindi wako na nani? Wako na Miquissone, si nani, lakini sasa hivi hamna. Sasa hivi sio Simba ni chui, tunamuua. Simba anakufa. Simba anakufa. Anakufa tatu. Anakufa tatu. Mtoto anakufa tatu, ana vijana. Ona vijana.
Vipi mzangu?
Asepoa, mambo vipi? Fresh.
Nyinyi hamuogopi Simba nyinyi?
Baba, sisi tumejitolea mwanga.
Mmejitoa.
Mwanga, sio tumejitoa tu mwanga. Yaani leo Simba anakufa mbili tunaondoka. Sita tunabaki nazo. Maisha yanaendelea.
Uhakika.
Yaani wale waliotangulia tutawakuta.
Sawa, haina shida. Basi tutakutana uwanjani.
Haina noma.
Asante sana. Kaka, habari vipi? Mwenyekiti wa
Mimi ni mwenyekiti wa tawi la makao makuu Dodoma Jiji Supporters HQ. Sisi kama wana Dodoma leo tumeamua tunazitaka hizi pointi tatu. Yaani pointi tatu za leo ni muhimu kuliko kitu chochote. Yaani ni muhimu kuliko tulivyokuwa tunapambana kupanda ligi. Yaani leo ni muhimu kweli kweli. Kwa sababu ile nafasi waliokuwa na wale, ile nafasi nne zile tulistahili msimu uliopita. Sasa msimu huu ndo tunaitafuta nafasi hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tumeshapia kwamba uwanja huu wa Jamhuri, afe mtu, afe Masai, afe nani, afe nani, alama tatu zinabaki.
Kikosi cha Simba kimetoka kujeruhiwa katika mechi tatu zilizopita, hawajapata hata goli moja. Huenda leo ukawa upenyo wao katika mchezo huu. Unaongeleaje hili jambo?
Ni kweli hawajapata goli hata moja na mwendelezo huo utaendelea. Yaani haiwezekani maiti afukie mochwari. Hapana, labda odini. Lakini ukishafika mochwari kwenye friji, hata kama hujafa vizuri utakufa tu moja kwa moja. Kwa hiyo sehemu ya kupatia goli sio hapa. Na nadhani sifa Dodoma Jiji inafahamika ni timu ambayo ina ukuta mmoja ambao uko very solid, mkuta mgumu mno. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni rahisi wao kupenya ngome hiyo. Nadhani wenzao Ruvu Shooting wanafahamu Masau Bwire alifika hapa aka bahati mbaya tu Dodoma hatuna mto, lakini tukamwambia nenda kavue Ruvu huko huko mto Ruvu, nenda kavue zako Kambale kule. Kwa amerudi na leo sisi Simba tusamee alama tatu muhimu kweli kweli.
Tusikimbiane baada ya mpira nitakutafuta.
Yaani nakwambiaje? Yaani sio mpira tu ukiisha. Mpira ukiwa unaendelea, wewe nifuate kule. Yaani mpira ukiwa unaendelea, nifuate kule kwa sababu tutakuwa tayari mpaka half time tuna alama tatu. Alafu kipindi cha pili tunajazia. Yaani kipindi cha pili tunajazia magoli. Ila alama tatu zitakuwa zishapatikana, tunajazia magoli.
Wanasema kikosi cha leo kitakuwa na mabadiliko mabadiliko. Una beki wa kumzuia Kagere, Mugalu, Boko wewe?
Yaani mabadiliko hao watu hawakuwepo msimu uliopita au walikuwepo? Sababu unapomtaja Kagere msimu uliopita alikuwepo. Unapomtaja Mugalu msimu uliopita alikuwepo. Sisi labda Dodoma Jiji kwenye defense tumeongeza mtu pale, Joram Mgeveke, mtu na nusu. Kushoto tuna nani Ngalema, kulia tuna Wawa, katikati 4 na 5 mwalimu atachagua Mgeveke, amweke Justini, amweke Agustino, amweke Kibacha, mwalimu achague kwa sababu ni timu ya Dodoma Jiji iliyokuwa na pre-season nzuri. Kwa hiyo timu iko shupavu na imeimarika.
Mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mzangu vipi? Kwema?
Atoki leo mtu hapa.
Atoki mtu.
Atoki mtu hapa.
Una uhakika?
Walai lazima mtu atoki hapa.
Unajiamini? Kwa nini unajiamini?
Najiamini. Timu yenyewe tunaiona. Timu haijaharibika hii. Timu ikaondoka mbundo tu. Wote wapo babu. Sisi tuna combination, tukutane kiwanjani babu.
Tukutane uwanjani. Tukutane kiwanjani. Kaka, njoo tuongee bwana. Habari yako?
Safi pia kaka.
Unacheka.
Anacheka kwa salau bro.
Kwa nini unacheka kwa dharau?
Kwanza wameshaachika bro.
Wewe wameachika kina nani?
Wameachika. Wameachika, tunakutana nao wameachika.
Wameachika kina nani hao?
Wajane yani, wajane yani. Makolo. Makolo ni wajane sasa hivi wameshaachika bwana.
Wameachika kivipi?
Ndio hivyo, wapo kwenye harakati za kutafuta bwana, ndio mabwana wenyewe ndio sisi hapa mkuja kukutana na sisi Dodoma hapa. Baba wala mtama kaka kaka kaka. Bana, kwa jina naitwa Hussein EDFC au Hussein Pambakali bwana. Game ya leo tulipigwa game ya kwanza nyumbani. Figisu figisu. La Morrison ile goli tunaenda kupigwa, tunapigwa da. Tunarudi tena da FA tunapigwa. Hii game ya leo tunakuja kucheza naye ni mara ya 4 tangu tumepanda msimu.
Mara nne mmecheza na Simba.
Hii game tunakuja kucheza naye sasa hivi. Hii game ni ya 4. Sawa? Nje ndani. Sawa? Alafu tumekuja kucheza naye kwenye FA game ya 3. Game ya 4 ndio hii hapa. Bro, kwa tutakubali. Bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Azam katufungia mataa hapa, si ndio hivyo? Mataa hapo pande hizi kuna mtu atakula hapa.
Kuna mtu anakula nne leo hiyo.
Kuna mtu atakula 4 hapa. Kuna mtu atakula 4 hapa.
Bwana tusikimbiane bana mechi.
Nakwambieje? Kuna mtu atakula 4 hapa. Bro, si unafanya kazi? Nitakupa mabuti yangu basi ukafanyie kazi bro.
Tachukua.
Sina.
Anodi onyeshe mabuti haya kwangu.
Mimi nakwambia hivi.
Umebeti.
Mimi nakwambia hivi, nimebeti nimeweka teni. Mimi nakwambia hivi. Dodoma tangu imepanda daraja, Dodoma. EF iko wapi sasa hivi?
Imeshuka daraja.
Imeshuka daraja. Sasa wewe Dodoma unaionaje? Dodoma lengo la msimu uliopita Dodoma tulikuwa tunatakiwa tuingie nani? Klabu bingwa. Sawa? Au tuingie shirikisho. Ila angalia Dodoma imeishia nafasi ya ngapi? Ya 6 na hisi. Sawa? Ila tulikuwa tunatakiwa tuingie bana. Sawa? Sasa lengo la msimu huu hapa, lengo la msimu huu. Ruvu Shooting sio umeona juzi hapa? Masabwiri akajificha, kaficha sura, akushuka kwenye gari. Mimi nakwambiaje? Anaofuatia ni Simba. Simba kaingia choo cha kike. Show tunamuonyesha leo.
Tukutane uwanjani.
Show tunamuonyesha leo. Mtafute break. Nipo pale na bendera yangu hapo.
Tafuta tena. Ngoja nimalizie kuongea ndugu kaka. Kwema?
Yaani hapa ni fulu fululu mjomba.
Fulu fululu. Mchezo wa leo unauzungumziaje?
Mchezo wa leo ni moto, yani ni bendera chuma, mlingoti chuma. Ngumi jiwe, kifua kalai. Wali nazi, chai kitumbua, yani maharage mpelekee mtoto akachezee.
Yote ya kwako. Unawaambia nani sasa maneno?
Yaani hapa Simba anakula vyake. Au sio? Aenda kula nyasi leo. Baada ya kula nyama leo atakula nyasi.
Kwani mnajiamini hivyo watu wa Dodoma?
Hapa nyumbani bana. Hapa nyumbani sisi tukienda hospitali hatuongezei damu, sisi tunakula zabibu. Ushaelewa? Hatuongezei damu, sisi tunakula zabibu. Kwa hiyo uhakika ni utawala.
Tukutane uwanjani mzee wangu.
Ushaelewa? Uhakika ni ninakupa 90% yani 10 za kwao.
Asante. Kwa majina?
Jina mimi naitwa Malo el maarufu, au sio? Napatikana Florida by road.
Asante sana. Malo ndo anatufungia mahojiano yangu ya leo pamoja na mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club. Kaka, unataka kusema nini?
Yaani nataka mimi niwaambie hivi. Dodoma Jiji kweli sisi tuko Dodoma lakini hawatoboi.
Wewe si wa Dodoma?
Mnyama mimi wa Dodoma tena mimi Mgogo Mbukwenyi wose. Nasema hivi. Leo Dodoma Jiji najua ni wazawa sawa, lakini wakawa kijua wanacheza na machampioni wa nchi. Yaani Afrika nzima wanaijua Simba. Leo Dodoma Jiji hajamzuia. Okay, tufanye haya matokeo yaliyopita Sindwele. Na niwaambie na kuna watu wameshatumwa nasikia kutoka huko eti sijui waje sijui wafanyeje. Kaka, leo hii ase tuko pamoja. Kwa hiyo wakae ukijua na niwaambie wana Simba wawe na confidence, wajiamini kwamba leo tunatoboa, leo tunatoboa kwa hawa Dodoma Jiji, leo tunatoboa. Sawa mheshimiwa? Yani muwe wana Simba wote muwe na amani. Matokeo yaliyopita yani wasijali, leo tunatoboa kwa nguvu moja.
Asante sana.
Simba nguvu moja.
Bwana, nikujuze kwamba KFS Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, ndio inatushika mkono wakati wote. Hii ni Mpenja TV. Mimi naitwa Watan Abdulaziz akipanduka nyuma ya kamera ni Kihona JR. Kwa heri.